Watendaji wa TARURA kujiwekea utaratibu wa kulitembelea daraja hili mara kwa mara ili kuweza kubaini uharibifu mapema pindi utakapojitokeza na kulifanyia marekebisho pamoja na kupaka rangi na grisi mara kwa mara.
Nataka niwaambie wananchi kwamba serikali haijalala. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunaweka daraja la kudumu. Lakini yote haya yametokea kwa sababu sisi anayetuongoza na kutusemea ni mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo ameendelea kupambana mpaka tumefikia hatua kwamba tumepeleka bajeti. Juhudi zake ni kubwa sana.
Leo daraja tumekuja kulikamilisha ujenzi, linaenda kuboresha uchumi wa wananchi wetu, na sisi viongozi sasa tunakuwa tunatembea kifua mbele. Mheshimiwa Rais amefanya makubwa, Mheshimiwa mbunge wetu amefanya makubwa, na mimi diwani nimefanya nilipofanya, lakini leo daraja sasa linapitika.
Tulikuwa nasumbuka sana, tunasumbuka, watoto wamekufa maji hapa, watu wazima wamezama, halafu yani tulikuwa tunapata shida ya kutengeneza vidaraja vya miti.
Tunampongeza Mheshimiwa Rais, lakini rais asingeweza kusikia hayo. Aliyepeleka hayo ni mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Kibaha mjini, Mheshimiwa Koka. Amekuwa ni sauti thabiti kwa wananchi.
Kwa hiyo tunatoa shukurani kubwa sana, lakini hapo nyuma watu walikuwa hata kuzalia wanazalia njiani. Tulikuwa tunatumia vitanda kwa ndio ambulance, beba huko ni bebe huko ili twende.
Mbunge na uongelea sasa hivi tunapambana kupata bilioni 4. Kwa hiyo tunajenga daraja la kudumu kabisa. Basi kwa hayo machache mimi niseme nawashukuru sana, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu haya yote tunayoyasema ni kwa sababu yeye amepiga tiki. Yeye asingepiga tiki asingetokea. Kwa hiyo amepiga tiki, tumepata barabara bilioni 17, tunamalizia hizo kilomita 17, tumepata bilioni 9 za mradi wa maji, tunaelekea kupata bilioni 4 kujenga barabara, kujenga daraja la kudumu. Lakini kama nilivyosema, mwaka huu wa bajeti kata moja ya Pangani tuna miradi karibuni 6 ya kuboresha barabara. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wanapangani na niwaambie tu kwamba tuendelee kuwa pamoja, tushikamane wananchi na viongozi wa kata, kwenye wote tuwe pamoja. Ofisi yangu ipo.